Na kwani nini shida? Kusema siwapendi public, hata hapa nasema siwapendi. Tangu nawajua mnajiuza. Yaani mna kundi lenu.
Nyie ushoga wa mjini kazi hatari sana maana mimi nilijua kiki tu hii ya GIGY Money na Masha Love, kumbe bana wapo serious kabisa, tena wanagombana haswa, na ndo maana unamuona bibie GIGY Money anatokwa mapovu mazito, mapovu mengi ambayo hayaelezeki, na yote tu ni kwa sababu ana hasira, rafiki yake kamtenda tena na Chudi Love. Mimi wakati namuona GIGY Money na Chudi Love nilijua anampeleka mjini kwa sababu ni msanii mpya, lakini pia alivyokuwa akimsifia kuwa na pesa nilijua ni promo tu ili basi afike mjini. Kumbe bana kweli jamaa kimtonyo yuko vizuri, ni mtoto wa kishua, kwa hiyo vi 200 300 hivi havimpigi chenga. Lakini pia Masha Love kamwekea miuno feni, jamaa akageuza gia angani na kuhamishia majeshi huko, jambo ambalo limemkera GIGY Money na saizi kumechefukwa mitandaoni, japokuwa pia yeye Masha alifanya interview na kudai GIGY ndo kamsaliti, kamchukulia bwana, lakini huku pia GIGY anaumia kaibiwa bwana. Sasa nashinda kuelewa nani kamsaliti mwenzie, lakini vita yao ni kubwa, na ndo kama hivyo siri za ndani zimeanza kutoka zikiwa zinaashiria kwamba yajayo yatafurahisha zaidi, na tukae tu mkao wa kula kujua chanzo cha haya ni nini na itakavyokuwa. Sasa nataka uniambie mpenzi mtizamaji, kwa hii vita inavyokwenda mpaka hivi sasa, unaona nani kayaweza, nani tatu nani bila? Maana wote hawa ni vichaa wawili wamekutana, kwa hiyo kesi lazima iwe ndefu, mambo lazima yawe mazito, na kwa unavyoona nani atashusha mapanga kwa mwenzie kwenye hii vita, maana ni kali kinomanoma na inaibuka na mapya daily. Mnakumbuka mara kadhaa GIGY Money ameingia live na kuchamba haswa wakati mwenzie huko akimwonyesha mapicha picha kwa kuongeza ukaribu na Chudi Love. Jana wamekuwa wote Zanzibar na mambo yalikuwa moto. Anyway, na kukumbusha povu la GIGY Money ambalo alilitoa juzi kati likawa headline.
Mtu mwenye hivyo ana snapu milioni 10 anampa mtoto wake achezee kama anacheza na mdako. Mwanangu matoi yake 5,000 tano. Wewe matoi yako vipi? Unataka kushindana na vitu ish. Excuse me? Tena mimi ni balozi wa makampuni mengi, you should respect me. Nyie mmezoea kutumia magari ya kawaida, mwenzenu mimi napanda farasi. Yaani napanda farasi huku naemewa huku. Unataka kushindana na mimi ambaye ninapanda farasi? Yaani wewe ndo farasi watu wanakupanda, mwanzo mimi napanda farasi. Unataka kushindana na hivi? Hampendagi mtu akija hapa kwa wema? Eti wenye maduka yao na maduka yao naona wivu. Wewe watu wanaona huruma. Tunaona huruma tu, maana kujituma sio kazi rahisi. Watu hatujazoea kujituma, tumezoea kama hivi tuko kitandani. Mimi hapa nikiamka na baruza, I'm a fuck star broski. Did you hear that? Mastar kwambia star anafanya kazi nani? Star ni nani akwambia anafanya kazi? Huo ustar tu wenyewe ni kazi tosha. Mi kazi yangu ni kulala, kuamka, kama nina matangazo nikaposti, kama na kitu nikashuti, kama sina kazi kwao nikafanya kazi kwa sababu wewe unataka, kwa sababu mashoga zako wana maduka. He kaka, ukitulia kifaranga kuku, mimi wewe nimekuja mjini hapo mwanzo nimeaga kwetu eh. Na sio mbali kwetu, nikisema ni request Uber ifike hata 20,000. Umenielewa? Ah, unafikiri mimi natoka Mbwinde? Mimi mtoto wa mjini nataka nikabebe nondo. Yaani mimi nije mjini, nizaliwe mjini, nizaliwe Dar. Yaani mimi nizaliwe Dar bado eti nikafanya kazi wapi? Dukani. Nikauze mandazi. Afu vipi? Hi? Kwa Dar tayari ni kazi. Honey, you don't know. Kuzaliwa Dar ni kazi. Sijaja, this is my home. I'm a home girl.
I'm a street B. So period. Motherfucker, go put your comment on your mama ass. You the mad. You the try. Wewe nimeamka mapema sana, sijakasirika. Ila sipendi negativity, like I'm not on after people lives. You people after my life. I'm talking what I'm talking with myself. Mimi naongea nachokiongea mwenyewe. You came to watch it. Mnakuja kukiangalia nyinyi. Mnafanya naongea kwa sababu ka filter yangu haitulii. Msinipanikishe please. I need to be sexy and classy. Karibu. Mpe hela, chukua hela mpe. So chekidomo, ili domo mwenzangu wewe unaweza chekidomo. Ili domo ndo mpenzi wangu analipenda. Ili domo linamfanyia niite majina yangu matatu, we Zawadi, Gigi, Gifti, awe hujamaliza anaongeza mawili matatu tena, baba yangu we Gifti, Stanford, Joshua, awe unafikiri mimi kiboko kidogo? Yaani umdomo mwanzo hujamkuta mpenzi wangu anapofanya yala utaniua. Sasa unaona kukera nini? Mimi ukikukera wewe pambe, mimi mpenzi wangu mwanzo ana enjoy. Hey, yani ana enjoy sana. Sasa wewe ukikukera umdomo baby, si utulie tu utafute chapati na hivi asubuhi kabla hazijaisha kwa Mama Juma pale, fanya unaagiza upate kitoweo cha asubuhi. Ha. Macho amenisaliti. Mimi sijalewa. Tatizo nyinyi sio Wanyamwezi, hamwezi kujua. Mimi nimesizi. Shi. Leo nyinyi sio Wanyamwezi, kwa mnaona kama pombe kalewa. Kuna ulevi, afu kuna mlevi, afu kuna akili za pombe. Basi inawezekana nimelewa lakini au nimekunywa la sijalewa. Tufanye hivyo au tumalize baadaye nimelewa. Haya, wewe ambao hujalewa kaangalia walevi wenzio au wazima wenzio, mbona uko hapo unaangalia mlevi? Nimekukosea nini mlevi wa watu? Mbona mnaifanyia hivyo pombe? Hivi nyinyi mnataka mimi niache pombe? Au? Mbona mnaning'ang'ania? Umelewa, umelewa. Mmelewa, macho yamesaidia. Kwa mnataka nami nife? Watu wamejaribu kuacha pombe juzi, mjaona habari wamekufa. Watu wanajaribu kitu ambacho mtu amekaa chini miaka 6, miaka 10. Pombe kama NS imetengenezwa mwaka 1876 sio 73 huko. Wewe sasa hivi uje kuiacha tu utakuacha pombe, nikunywe pombe. Wewe mnataka kuniua? Mnataka nife? Acha mmeng'ang'ana comment, mimi naongea vitu vingine, mmeng'ang'ana acha pombe, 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 acha pombe. Really? Siachi, sitaki kufa. Mtu kajaribu kuacha pombe juzi tu hapa, mmeona vifo vimetokea huko. Pombe unaachaje pombe? Mtu kakaa tu na akili zao timamu, wamelewa zao, wametulia, wametengeneza kitu. Wewe unakuja unataka kuacha, tunataka kufa. Eh? Mnatudharau walevi. Heshimuni pombe. Heshimuni pombe. Unafikia unavyoimba bia tamu, bia tamu, bia tamu. Nataka pombe, nataka pombe. Wanakosea. Hivi mnyi kwanza mnaosemaga pombe pombe, mshaata kutoka mkaona walevi walivyo wengi kuliko Kariakoo. Kila sehemu imejaa watu wanakunywa nini kule? Mikojo. Eh? Wanakunywa nini?